Assalamu alaikum. Baada ya kuangalia na kuelewa introduction to geometric series na arithmetic series, sasa wafaa ufanye practice. Kumbuka maswali ya KCSE hayaji hivi ati ushapangiwa kila kitu wewe ujibu tu, la, yanakuja 10 marks ama hata yakija 4 marks, 5 marks, yanakuja kwa kizungu, yanaeleza vizuri swali, kisha wewe unalisoma ndo unachambua namna hii. Lakini hapa nimekuwekea hizi upate kufanya mazoezi tu. Twataka nini? We want you to find the 10th term and the sum of the first 10 terms in this series. Na kama wakumbuka formula arithmetic series ilikuwa ni vipi? The nth term is equals to a plus n minus 1d, na the sum of n terms is equals n over 2 into a plus the nth term, ambayo hii nth term waweza substitute hapa ikaja hivi Sn ama the sum of n terms is equals n over 2 into brackets 2a plus n minus 1d. Now for a geometric sequence, the nth term is equals to ar to the power n minus 1, ambayo r peke yake ndo ina power n minus 1. Ama ukitaka the sum of n terms, the sum of n terms is equals to a into brackets r power n minus 1 over r minus 1. Na Sn huwa mara nyingine yaja vipi? Badala ya r power n minus 1 yaja 1 minus r power n. Kwa sababu gani? Hapa r ilikuwa kubwa kuliko 1. Kwa mfano 2 power 2 waweza ukafanya minus 1, lakini r ikiwa ndogo kuliko 1, kwa mfano ikiwa negative number ama r ikiwa fraction, basi itabidi utumie formula hii. Waweza ukaangalia ile video ukajikumbusha. Na hizi hapa practice zako za kujaribu. Kwa mfano number 1, 1 4 7 10. Hii ni arithmetic ama ni geometric? Utakama wakumbuka utakumbuka hii ni arithmetic. Twa add kwenda mbele, plus 3 plus 3 plus 3. Kwa hivyo hapa tutakuwa na common difference ambayo ni 3. Hapa je, 1 2 4 8 vipi? Twa multiply kwenda mbele, kwa hivyo common ratio ni 2. Hizi ukishajua wazitia kwa ile formula, wakamilisha haya maswali mawili. Hapa 10 5 0 nini yafanyika? Twa minus 5, twa minus 5, twa minus 5. Kwa hivyo hapa tuna common difference ya negative 5. Hapa twafanya nini? Times 3 times 3 times 3. Kwa hivyo tuna common ratio ya 3. Kamilisha hizo uzifanye ndo uzoee. Hapa mvipi? Times 1 over 3 times 1 over 3 times 1 over 3, kila tukienda mbele. Ukitaka kuhakikisha wewe chukua tu calculator, this divide by this, alafu this divide by this, alafu this divide by this, utapata waona the same answer. Kwa hivyo hapa tuna common ratio ya 1 over 3. Hapa divide by 2 divide by 2 divide by 2. Kwa hivyo common ratio ni 1 over 2. Hapa times negative a half times negative a half times negative a half. Ukitaka kuhakikisha tumia calculator, this divide by this, alafu this divide by this, utaona kwamba common ratio hapa ni r is equals to negative 1 over 2. Hapa je, twafanya nini kwenda mbele? Ukichukua hii minus hii utapata 50, hii minus hii utapata 50, yamaanisha twa add 50 kwenda mbele, common difference is equals 50. Hapa twafanya nini kwenda mbele? Ni times ama ni plus? Ukijaribu na calculator, chukua hii minus hii na hii minus hii, utapata the same answer, utapata common difference ni 2 over 7. Lakini ukijaribu na calculator, hii divide by hii na hii divide by hii, hautapata common answer. So utajua kwamba hapa ni common difference wala si common ratio. So this is an arithmetic series and it is not a geometric series. Haya, angalia hapo, divide by 10, divide by 10, divide by 10. Kwa hivyo tuna common ratio ambayo ni 1 over 10. Utaipata vipi common ratio? Chukua hii divide by hii ama hii divide by hii, utaiona kwamba ni common ratio. Hapa je? Hapo ukiangalia hakuna kitu cha ku times kwenda mbele wala ku add kwenda mbele, hakuna ku divide, hakuna ku minus. Kwa hivyo hii si arithmetic wala si geometric.
Hii ni sequence ya aina nyingine ambayo hapa tutatumia tu square numbers kwenda mbele. Square of 1, square of 2, square of 3, square of 4 tumeruka, tumekwenda square of 5. Kwa hivyo hapa hakuna sequence yoyote, tuachane nayo. Ama ni square of prime numbers 1, 2, 3, 5. Kwa hivyo utakwenda square of 7. Hizi ziko beyond our scope, haziko katika maswali ya KCSE, kwa hivyo zisikusumbue sana. Haya, hiyo nyingine 250, 200, 160. Nini yafanyika kila tukienda mbele? Hapa paka hapa minus 50, hapa paka hapa minus 40. Kwa hivyo hakuna common difference, labda kuna common ratio. Hii na hii hapa ni 80% of this, hapa ni 80% of this. Utaona iko common ratio ni 8 over 10 ama 0.8 ama 80%. Zile ambazo ni percent kwenda mbele huwa zina common ratio. Hapa kwafanyika nini? 8.5 mpaka 9.2 plus 0.7 plus 0.7 plus 0.7. Kwa hivyo tuna common difference, hatuna common ratio. Common difference is equals 0.7. Kwa hivyo hii ni arithmetic series. Hapa jaribu kuhakikisha this divide by this na this divide by this. Kama upata the same answer utajua iko common ratio. Kama upate the same answer utajua haifanyiki, labda kama hii hapa. Hii je, twafanya nini? 0.005 hapa ikaja 0.00, alafu kama ambaye kumeongezwa 0.5 mwisho. Hii ikaja vingine. Kwa hivyo hapa hakuna common difference. Jaribu kama kuna common ratio kwa kuchukua hii divide by hii na hii divide by hii. Ukipata the same answer wajua kuna common ratio. Kwa hivyo labda kuna common ratio hapa. Hii ni 5 times 10 power 2 ambayo ni 500. Hii ni 1 times 10 power 3 ambayo ni 1000 na hii ni 2000. Kwa hivyo times 2 times 2 times 2 iko common ratio ya 2. Please jaribu kuzifanya zote hizi. Formula ulikuwa unazo hizi huku nje za geometric na za arithmetic. Kwa hivyo andika haya maswali uyajaribu. Kama una shida yoyote feel free kutuuliza kwenye comments ama kwenye WhatsApp ama mahali popote unapotaka kutuuliza. Hiyo ndio summary ya sequences and series. Baada ya kuwa ushazifahamu hizi vizuri, feel free kufanya KCSE Made Familiar. Tumeona wanafunzi wengi wakifanya hii kwa kuwafundisha kwa siku moja tu hii topic, wameweza kuishika vizuri na wakawa wanapiga 80% kwenye CAT. Kwa hivyo please shughulika, kuwa na morali na wewe inshallah utaijua. Sequence and series kwa ufupi ndio hiyo. Asante.